Mtazamaji wa Television Tumaini, hii ni Noeli. Yesu Kristu amezaliwa na yuko pamoja nasi. Uko na timu nzima ya wananyumba aminifu, utakuwa nami Pasco Maziku,
Eliuta Mange,
Lilia Sela mke wa Paulo Mfungahema,
Paul Crispin Mfungahema.
Na katika kukushirikisha furaha ya Noeli, kwanza tuanze kwa sala, halafu utayasikia mengi, usiondoke.
Kwa jina la Baba
na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
E Baba Mungu, tunakushukuru kwa siku ya Noeli, siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa. Tunakuomba basi tufurahie, familia zifurahie vizuri, baba, mama na watoto wote tuweze kukumbuka na kufurahia vizuri na kupata baraka ya Noeli hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana kwa ufunguzi wa sala hiyo. Basi mtazamaji wa Television Tumaini, tuko kipindi cha Noeli. Noeli ndio hii. Tuanzishie wimbo.
Bali kule nasikia malaika
wa mbinguni wakiimba wengi pia wimbo huo juu angani. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
Safi, asante sana mtazamaji wa Television Tumaini. Hii ndio furaha ya Noeli ambayo tumeisubiri, tumeingoja kwa majuma karibu manne. Tuko tunasikitika, tunajiuliza hivi tutafika kweli? Tuko tunaona kabisa sisi katika hali ya maisha ya dhambi, maisha ya kuwa hatuna nguvu. Maana Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 ile aya ya kwanza mpaka ya 16 anasema tulipokuwa hatuna nguvu, basi yeye akasema basi yuaja na amekuja ametusaidia. Sasa tunaipata hii furaha, tunaionja hii furaha, na katika tuna hakika kabisa kwamba kila familia mmejiandaa vizuri, sio tu kwa chakula, lakini mmeshereheka vizuri na mmefurahia, kwanza kwa kumpokea mioyoni katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika kanisa na kanisa lote la Tanzania na ulimwengu mzima. Kaka Eliudi, hebu tukumbushe kidogo hapo, ilikuwa kuwaje yani mpaka mtoto amezaliwa?
Naam, katika Injili ya Luka sura ile ya pili, ukianza kabisa kuanzia aya ya kwanza, tunasikia tukio jinsi lilivyotokea. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
Noeli, Christmas. Hapo hapo.
Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Malaika akawaambia, msiogope.
Yeah.
Tulia, tulia, tulia. Acha hofu.
Msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu,
Kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yako pia mtazamaji wa Television Tumaini.
kwa ajili
Sikia hii.
Mwokozi ndiye Kristo Bwana.
Huyu Mungu pamoja nasi.
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulishia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, twendeni mpaka Bethlehem tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana.
Kwa nini usirudie once more ule wimbo? Maana hawa wameimba.
Tuanzie wapi? Mbali kule.
Popote pale, yani kwa sababu
Mbali kule nasikia malaika wa mbinguni wakiimba wengi pia wimbo huo juu angani.
Nasikia malaika wa mbinguni wakiimba wengi pia wimbo juu angani.
Gloria,
Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
Jamani, hii kwaya ndogo ya nyumba aminifu.
Ni furaha hii, mtazamaji wa Television Tumaini, hii ni furaha. Tuna hakika nyumbani kwako pia na unafurahi na unaimba pamoja na malaika.
Yeah.
Manake tumeambiwa hapa malaika wote na watakatifu wote walifurahi, wanashangilia, wanamsifu Mungu kwa kuzaliwa kwa Mwokozi, kwamba huyu sasa anakuja kuturudisha. Tunaambiwa kwamba Kristo anakuja kuwa ni Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo anapaisha, anatupaisha, anatupa hadhi sisi wanadamu. Ile hadhi sio tu ya kibinadamu, kwa sababu kachukua binadamu wetu, anatupa hadhi ya kimungu. Sasa ndio maana tunashangilia, unafurahi kabisa. Wewe bwana, kama ufurahi wewe shauri yako.
Alafu Pasco, kimenipata kitu hapa kwamba yani hii furaha, maneno haya aliyosoma hapa mwenzetu ni kwamba hii ni kwa dunia nzima,
Ndio. Ni kwa ulimwengu
Ndio, kwa
yani
wote.
ulimwengu.
wote, hakuna cha nani wala nani. Ndio maana sasa hivi kila mtu anazungumzia Christmas, Christmas. Mtu yoyote ukimwambia unaenda wapi likizo, yani Christmas, hakuna cha nani wala nani, dunia nzima kila mtu anasema Christmas. Kwa hiyo hii furaha kama ulivyosema Pasco ni all over, ni dunia nzima.
Ndio.
Mtu anamwambia vipi leo, anamwambia leo ni Christmas bwana.
Tena umenikumbusha mwaka 1223 Mtakatifu Francisco wa Asizi.
Mm. Yeah.
Huyu mtakatifu, unajua Baba Mtakatifu Honorius wa tatu alimruhusu tena Roma pale, akamwambia Mtakatifu Francisco, andaa pango.
Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Sawa eh? Pango tena uweke kila kitu kama ilivyokuwa, kama ikiwezekana na ng'ombe live kabisa.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa.
Kuashiria lile holi la ng'ombe alimozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Weka hapo, kama sijui kulikuwa na kondoo, sijui kulikuwa na nini, na wale mamajusi wale wamekuja, tumewasikia hapa kwenye Injili ya Mathayo pia tunawasikia Wako pale, weka, anasema weka hili liwe kumbukumbu.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alitengeneza pale.
Yeah.
Na kwa sababu katika karne za nyuma, karne ya 15, karne ya 16, ilikuwa ni desturi watu kila Noeli basi watu wanafurahi, wanatengeneza miti ya Krismasi, wanaweka maua, mapambo, wanaweka matunda, wanaweka kengele na nini, kwa sababu zilipigwa kengele.
Mm. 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 Ndio.
Hii Gloria ilipigwa kengele za kutosha.
Yeah, ndio.
Mm.
Maana yake malaika, alafu fikiria malaika akipiga kengele.
Alafu naambiwa lilikuwa kundi kubwa.
La malaika.
Yeah.
Mnaona
Kama alivyosoma pale, basi unaweza ukawaza yani
Eh.
Mm.
ilikuwaje
Mm.
kundi kubwa,
hilo jeshi la
Mm.
jeshi la malaika wanakuja, wako pale.
malaika wote linaimba pale linashangilia.
Mm.
Sasa akaandaa, na ndio maana nafikiri karne zote ikawa inaenda hivyo kwamba kumbe inapofika kipindi kama cha Noeli basi kunakuwa na pango linatengenezwa pale, tukikumbukia hii siku muhimu kabisa,
Mm. Yeah.
Yeah.
tukikumbukia siku muhimu kabisa. Je, mtazamaji wa Television Tumaini, umeandaa pango? Kwako kuna pango?
Mm.
Unafurahi vipi hii Noeli bila pango kwa mfano?
Mm.
Na mti wa Krismasi.
Na mtu wa Krismasi.
Kaka Eliudi, hebu
No.
Alafu hata mti wa Krismasi sio kwamba lazima uwe sua namna hiyo.
ndio.
Hata wengine wanakata miti ya kawaida kabisa, wanaipamba nyumbani, yeah.
Tena Misri, huku Misri wao hawakuwa miti, unajua ni jangwani kule, kulikuwa na yale mapiramidi.
Mm. Eh.
Walichokuwa nakifanya Noeli kama siku hii ya leo, wanachokifanya wanaweka matawi ya mitende yanapambwa yale mapiramidi, kwamba kuonyesha kwamba kwenye mti, kwa sababu huku kulikuwa kwenye holi la ng'ombe.
Mm. You see now? Yeah, yeah. Mm.
Wenzetu wale kwa mfano Waislamu kwenye Qur'ani wanasema amezaliwa chini ya mtende, Wanasema kwenye ile Suratul Maida au Suratul Bakara, kuelezea hiyo kwamba amezaliwa chini ya mtende.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanajua, yani ulimwengu mzima kwa wanampokea huyu.
Yeah. Ni ulimwengu mzima. Mm.
Kwa hiyo wanaweka ile.
Mm.
Kwa hiyo miti hii na kuweka mfano mshumaa, wanaweka labda nyota na kadhalika, kwa sababu mamajusi waliongozwa na nyota.
Yeah.
Hasa hiyo nyota kutuonyesha kwamba yuko Kristo.
Mm.
Je, nyumbani kwako kuna nyota?
Hey.
Kwako mtazamaji wa Television Tumaini, wewe nyumbani kwako kuna nyota, ili watu waone kwamba hii nyumba kuna Kristu, hii ni ya Wakristu, hawa ni mfano wa kuigwa.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Saidiwa.
Nitaka kurudi kwako Eliuta, hebu tusaidie hapa.
Ndio.
Kwa nini pengine sisi familia zetu hazina nyota? Watu wakamuona Kristu kwamba yuko pale, lakini kwa ishara ya nje wakaona hata miti ya Krismasi hivi na mapambo.
Mm.
Kwa nini inawezekana kabisa baadhi yetu hatuoni muhimu?
Yeah. Unajua wengi tumebaki tunaona kama ni historia, kama vile limepita. Yaani hatuoni ule umuhimu wa kuenzi hiki kitu. Kwa sababu kama ni kitu kimefanywa na malaika, kama wachungaji waliambiwa na malaika, kama tukio lenyewe mtoto wenyewe kazaliwa kwa mtindo hiyo hivyo wa kimbingu, sio tukio la kawaida, hatuwezi kulichukua kawaida. Lakini sasa tunafika mahala tunaona kama la kawaida. Wengi unaanza kuangalia, maana wengi tunaweza kuhangaika hata na vitu vingine, lakini tukasahau hizo ishara za muhimu ambazo zimekaa hivi. Na unaweza kukuta hata mtu hata hii siku kama hii ya kufurahi, siku kama ya leo, kuonyesha kwamba Mwokozi kazaliwa sasa, siko peke yangu tena hapa nyumbani, hatuko peke yetu. Maana unajua ishara ya kupamba ni ishara ya kutambua uwepo wake.
Ndio.
Uwepo wake, sawa kabisa.
Kwamba tunaweka kwamba hapa pia kazaliwa hapa, sio kanisani tu peke yake.
Ndio.
Mm.
Na unaona, na ndio maana kila
Kwani wapi watu tunafurahia
Ndio.
mahala.
mapambo nini.
Na kuna baadhi ya nchi wanapamba mpaka mitaani, wanapamba sehemu mbalimbali, yani maofisini, kila mahali ukienda hivi unaona kabisa kwamba kuna tukio kubwa kama hili.
Yes, maofisini. Mm.
Na sidhani kama kuna tukio lingine linapambwa kama Christmas
Sasa Eliuta tumeshasema hii ni ya dunia nzima.
dunia nzima.
Dunia nzima.
Kwa hiyo kwa mfano utaenda benki zote,
Dunia nzima.
kwamba benki wapi wapi watu wanasherehekea kwamba sasa ni wakati wa Christmas, Christmas, Christmas all over, ni sehemu zote. Alafu kitu kingine Pascal ameuliza vizuri sana kwamba hii furaha kwa sababu tunaiweka wakati ule wa Christmas isiishie wakati wa Christmas.
Ndio.
Ni yetu ni kwamba haya mambo yanatukumbusha Ukristo wetu, yanatukumbusha furaha kwamba maisha yetu yawe ya furaha kila siku ya Christmas. Yaani ukishafurahia au ukishakumbuka kwamba jamani tulikuwa na Christmas imepita na nini, lakini furaha ile na matendo yale ile kifamilia lazima tufurahiane, mfurahie mke wako, mfurahie mume wako, familia zifurahiane, ndio maisha yetu yote.
Iendelee.
Kwa hiyo kipindi hiki tunapokumbushana hivi, furaha ingie ndani.
Sawa kabisa.
Ni kitu kibaya sana kwamba wakati wa Christmas watu msifurahie, alafu hata mtakapo Christmas ile itakapoisha alafu utegemee kwamba baada ya Christmas watu wafurahiane tena. Hii si sawa sawa sana. Yaani ni kuna ugumu fulani, lakini mkianza kwa furaha pale, mwaka mzima kule mbele ni furaha tu.
Ni furaha na isiwe tukio la siku moja, furaha hii iendelee na mkiwa pamoja.
Yes. Hapana. Mkiwa pamoja.
Asera, familia hizi kwamba hii furaha, wengine wanasema bana Krismasi imeisha sasa. Kwa hiyo anarudi kwenye maisha yake yale yale.
Yale yale.
Hapana.
Kumbe inatakiwa hii umoja katika familia, furaha hii inayopatikana kwa Noeli ya Bwana wetu Yesu Kristo, kazaliwa yuko pamoja nasi, tuendelee nayo. Hebu tushauri wanafamilia, isije ikawa furaha ikawa ya Noeli tu afu baada ya hapa basi tena mnarudi.
Labda kabla wakati anajitayarisha, labda nikumbushe tu kwamba kwa sababu majuma yote manne yale tulikuwa tunafunga, tunafurahi, tunaenda kwenye majilio na kutubu na kufanya, maana yake ni hiyo kwamba tulikuwa tunamsubiri Bwana wetu Yesu Kristo ambaye leo amezaliwa, kusudi sasa yale maisha tuende nayo vizuri.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kule nyuma kama kuna vitu fulani na nini na nini tunaviacha vile, kwa furaha hiyo basi tunaenda nayo vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki sasa tukianza, maana yake ndio tunaendelea vizuri na kwa furaha hiyo hiyo na kwa spidi hiyo hiyo.
Tunaenda nayo.
Sawa kabisa, tulikuwa yani tumeyaishi yale maisha ya kujiandaa wakati wote wa majilio.
Yeah.
Sasa umefika wakati wa kufurahia, wakati sasa wa kilele, shamra shamra zenyewe za Krismasi, na baadaye tutaenda kwenye mwaka mpya.
Yeah.
Kwa hiyo katika nyumba tukae vizuri, tukae na watoto wetu, tukianza tukisha maliza hizi sherehe tukae tutafakari sasa, yani kama familia tuungane na kuongea pamoja.
Yeah. Yeah.
Sio kama sasa hivi leo haya watoto wameachiwa pale hela ya pilau na nini, baba kasepa zake huko, mama sijui yuko na umoja wa kina mama sijui wamefanyaje huko.
Nini vikoba.
Leo tuache hayo mambo ya umoja wa kina mama huko mtaani, sijui wakina baba wenzako.
Yeah.
Leo kaa na familia yako, uwafahamu, uwaone watoto wako wanafurahi, na wao huwa wanafurahi sana. Vitu kama hivi yani vinaacha historia kwamba nyumbani kwetu ilikuwa hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Baadaye huko, lakini katika leo ni siku ya furaha na familia. Wekeni miziki, imbeni nyimbo, yani inategemea vyovyote. Kwa hiyo furahini na watu wenu.
Na hiyo inanikumbusha hata baba paroko mwaka jana alisema hivyo, mkiondoka hapa kanisani kila mtu na familia yake, nendeni nyumbani, sio baba tena unawakimbia familia yako hapana.
Ndio. Anasema bia ya nyumbani hainogi.
Isiwe hivyo. Mwaka huu bia ya nyumbani inoge.
Sawa kabisa.
Tengeneza mazingira mazuri kama anavyosema hapa. Labda zile pilika pilika wengine wanasema lazima waende beach na nini, sijui tunaiwekaje.
Na hiyo tena tuiweke vizuri kwa sababu kuna watu wengine ikianza sasa kuanzia ile siku wanaondoka. Hawasalimi saa usiku wala hawaendi asubuhi kanisani, wao ndo wako huko beach hotels sijui wapi, wanakaa moja kwa moja mpaka wanamaliza.
Yeah.
Hapana.
Yeah, hiyo hapana.
Yaani hii tushirikishane.
Yeah.
Tukasali liturujia nzima ile ya Krismasi, tushirikishane na watoto.
Yeah.
Tukitoka hapo sasa tunarudi nyumbani, tunafurahi pamoja, au hata kama familia sasa mnataka kwenda huko hotelini basi nende.
Mwende.
Lakini watu wiki nzima ndio wameenda kujifungia huko, nakwambia ukiwauliza mko wapi? Tuko hotelini huko tunasherehekea Krismasi.
Anakuambia hujui Krismasi mnasherehekea hotelini.
Hamsali.
Lakini ndio maana katika matayarisho hayo tulisema kabisa kwamba kwenye wiki zile nne nyingine tulisema kabisa tujitayarishe kimwili na kiroho.
Na kiroho
Kusudi hata kusherehekea vile vile tunasherehekea kimwili na kiroho.
Tuendelee.
Kiroho.
Kageruta,
Yeah.
Naam.
kuendelea kusherehekea kiroho. Na kuendelea kusherehekea kiroho, tunasema kwamba huyu Kristu tulisikia kwenye kipindi cha Majilio kwamba huyu Kristu anakuja kila siku anatujia.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukampokea kwenye adhimisho la Misa Takatifu, tunapopokea Ekaristi Takatifu, tunapopokea hivyo basi anatujia. Sasa ina maana unaweza kaifanya kila siku ikawa Noeli.
Yes.
Ina maana kila siku yani Yesu yupo katika familia yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaliwekaje hapa walau kwa dakika mbili tatu ili baadaye tupate mapumziko kidogo, tuendelee na furaha hii.
Yeah. Yeah, kwa sababu huyu aliyezaliwa kama tulivyowahi kuongea kwenye vipindi vilivyopita ni Emanueli.
Yeah.
Yaani Mungu pamoja nasi.
Pamoja nasi.
Amekuja kukaa nasi.
Ndio.
Amekuja kushiriki nasi. Ameamua kutoka mbinguni akaja kushiriki na sisi. Kwa hiyo haondoki.
Ndio.
Unajua haondoki. Yaani hakuna mahala inaonyesha kwamba Yesu baadaye anaamua kuondoka, kwa sababu hata anaposema anasema naondoka lakini bado niko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo yuko pamoja na sisi.
Ndio. Na sisi.
Furaha yake iendelee Shangwe zake ziendelee. Kama tu, kwa sababu kipindi cha Majilio tulisameana, basi sasa tuendelee, tusikumbushe tena, tusifukue, wanasemaga tusifukue makaburi.
Ndiyo.
Yani tuendelee sasa na maisha haya mapya.
Tutarudi hapa. Kwa hiyo mtazamaji wa Television Tumaini, tutakuwa na mapumziko mafupi tu dakika 2-3, alafu tutarudi tena. Anasema kumbe kama ni Krismasi iendelee, kama ni mapilau haya yaendelee, lakini katika maisha maneno mazuri ya furaha na amani, kuleta ule umoja kama ambavyo Kristo mwenyewe yeye ambaye yuko pamoja nasi anatuletea tuwe wamoja, tuwe wanafamilia, kushiriki pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Ani
Mbali kule nasikia malaika wa mbinguni wakiimba wengi pia wimbo huo juu angani.
malaika wa mbinguni wakiimba wengi pia wimbo huo juu angani.
Gloria
Gloria in excelsis Deo.
in excelsis Deo.
Gloria in excelsis Deo.
Gloria in excelsis Deo.
Mtazamaji wa Television Tumaini, tunaendelea na kukushirikisha furaha yetu, lakini tuna hakika furaha yako pia, kwani huyu mtoto Yesu, huyu Yesu amezaliwa, yuko pamoja nasi, na tumeambiwa tuendeleze hii sherehe hii. Kama ni pilau liendelee, hata kama utabadilisha chakula, lakini kiwe chenye furaha. Kuna watu wanakula chakula cha masimango. Tulikuwa tumemalizia na wewe Liuta, kuna watu wanasimangana ikiiva tu, kuleni sasa kwenu kipo sijui nini. Kwa unakuta ile furaha hata ya kula hiki chakula cha kawaida haipo tena.
No, Pasco, sio
Kwa nini tusiendelee tukafurahi kama ilivyokuwa Noeli?
alafu sio kusimangana tu, ni kwamba yani wengine wanaiharibu ile siku, wanapigana wengine. Mtu anaweza kulewa.
Ngumi
Kwa mfano, wakati ulisema vitu vizuri sana kwamba tufanye mambo au tufanye vitu kwa kiasi.
ndio.
Sasa sio leo tena, leo ni katikati ya Krismasi, Yesu kaja, Noeli na nini, we baba unakuja pale umeelewa chakari, unaharibu utaratibu wote, unaanza kugombana na mama, mnagombana na watoto na nani. Sio namna hiyo hata mara moja, lazima
Unaelewa? Maana mpaka na watoto wanajulishwa kwamba bana hapa chipsi kuku Krismasi, msiniletee hapa gharama za ajabu ajabu. Kwa hiyo mpaka wanaanza kuona sasa kumbe unaweza kuwa katika nani kufurahisha familia katika mipangilio mizuri ya kibajeti, mipangilio mizuri hata kama ni mavazi, malazi, zile haki za kibinadamu za msingi.
Yeah.
Isiwe kwamba unaweka watu wakaanza kuona waione kumbe haya maisha ya furaha yanaweza kaendelea yakawa kila siku. Tushauri wanafamilia, furaha hii ya Noeli tuiendeleze.
Wanafamilia, kama tunavyosema, majukumu yetu, vile vipaumbele wetu, kazi. Ukifanya kazi utakuwa na kipato, na ukishakuwa na kipato, kile kipato sasa unatakiwa ukipange vizuri, ukipangilie vizuri. Kwa hiyo ukipangilia vizuri, tuliposema unamtegemea Mungu, unamshirikisha Mungu katika mipango yako, mipango itaenda vizuri. Kwa hiyo utajua kabisa hizi sasa ni sherehe, tunakula mapilau na nini na makuku. Hapa sasa tunakiacha hiki kwa ajili ya watoto. Januari utasikia mtu hey, Januari sijui na, yaani unakuwa wimbo mpaka inakuwa kero. Kwani Januari imestukizwa? Hii imestukizwa, yani kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka mipango ndio inatakiwa iwekwe. Labda kama limetokea janga la bahati mbaya, lakini kwa kumshirikisha Mungu tuna imani kabisa mambo yote yatakuwa mazuri. Kwa hiyo unakula kiasi, sio unaendelea tu unakula mpaka unasahau kama hiyo Januari ikifika unatakiwa ulipe ada, watoto wanatakiwa uniform, wanatakiwa nini. Sio vya kustukiza, ni vitu ambavyo kama wanafamilia, nyumba aminifu, lazima vipangwe vizuri, visije vikaleta usumbufu kwenye akili za watu, kwa sababu hata wale watoto wanapokusikia mzazi unalalamika, na wao inawasumbua, inaona sasa hii nini tena.
Haiwapendezi.
Maana ukiuliza hivi, kwa nini Januari watu wanalalamika? Oh, hela zimeisha Krismasi. Mlikuwa mjui kwamba mnatakiwa mle pilau la kiasi, hizo vinywaji vya kiasi, ili baadaye mwache chochote kwa ajili ya hiyo Januari na maisha yaendelee. Kwa hiyo katika nyumba aminifu.
Umeongea jambo zuri sana, chapa kazi. Kufanya kazi ni kwa muhimu, kwa sababu hata Baba Mrishi Josefu, Mtakatifu Josefu amemfundisha kazi.
Mm.
Yesu kapiga randa, kapiga kazi.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa ina maana hii Noeli itupeleke katika tafakari zaidi kwamba kumbe tunahitaji sasa tuwe watu wa kazi, kwa sababu hata Yesu ameanza kupiga kazi alipotolewa hekaluni.
Mm.
Kwa Injili ya Luka sura ya 2 kianza aya 12 na kuendelea mpaka 53 huko, amepiga kazi kiasi kwamba alipotolewa kule hekaluni, tunaambiwa kwamba Mtakatifu Gregory wa Nazianzus anasema Yesu alipotolewa hekaluni hakutakasa tu hekalu, alitakasa hekalu na makuhani wake.
Mm.
Hivyo Krismasi itakase wanafamilia.
Yeah.
Ina maana ile neema tuliyoipokea katika maisha yale ya maandalio ya majilio, tukawa katika neema sasa ya utakaso ambao sasa tumempokea na Kristu, unaelewa, tumekuwa naye.
Mm. Mm.
Hii neema tuendelee nayo. Kwa hiyo tuendelee pia kutakasana.
Yeah.
Ni kazi tunayo Eliuta, tunayo kazi ya kuendelea kutakasana ili tuwe na furaha, kwa sababu Kristo amekuja,
Yeah.
Mm.
kaja kulitakasa hekalu na makuhani wake, nasi tumefanywa sehemu ya makuhani. Umeona kwenye mtaguso wa pili wa Vatikano namba 915 mpaka 920 ile 17 na 18, kwamba Yesu yeye mwenyewe sisi tunashiriki ofisi zake tatu.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kuna nafasi ya kwamba Kristo amekuja katika Noeli hii kuja sisi tuakisi kazi yake kubwa hiyo ya kututakasa, na sisi tuwe tunatakasana.
Mm. Mm. Na hiyo kwa kuongeza Pasco, mimi ninavyoona ni kwamba leo tunavyosherehekea hii Christmas, tunavyosherehekea Noeli hii na tunavyotafakari haya maneno, maanake kubwa nyingine ni kwamba tuige mfano ule, kama unavyosema kuakisi, tuakisi maisha yale.
Yeah.
Wewe baba uwe kama Joseph, kwamba hivi Yosefu amefanya nini kwenye kaifanyia nini familia yake ile, alikuwa namna gani, aliishi maisha namna gani? Ukiishi Josefu kuanzia leo hii Noeli hii mpaka Noeli ijayo, utakuwa baba mzuri sana. Kama tulivyosema wakati ule kwenye wiki zile zingine, Yosefu alikuwaje mnyenyekevu na nini? Uwe baba mnyenyekevu. Na sio ukiwa baba mnyenyekevu kwamba sasa mke wako kakalia suka kichwani, su miguuni, su wapi.
Wewe ndio umekaliwa kichwani sijui.
No!
Umeweka kwenye chupa.
Utakuwa ni baba mzuri sana.
Kaka Eliuta.
Alafu ngoja kidogo. Alafu mama, uwe mama mzuri kama mama alivyokuwa, kama mama Bikira Maria. Fanya wajibu wako kama mama Bikira Maria kwenye ile familia.
Kwenye ile familia ya mfano kabisa, familia ya Yesu,
Takatifu na
Ndio hiyo
Maria na Yosefu.
Yesu.
naisemea. Alafu watoto wawe kama yule Yesu mwenyewe.
Eliuta,
Yesu mwenyewe.
Kwa hiyo watoto wanajua anatakiwa kufanya nini, baba anajua anataka kufanya nini, na mama anajua kufanya nini.
tutarudi hapo kwenye malezi. Ni muhimu sana kwa sababu hata Yesu katika malezi yake tunaambiwa aliendelea kukua katika kimo
Yeah. Mm.
Hekima
Na
na hekima, akiwafurahisha
Mm.
Mungu na wanadamu.
Mungu na wanadamu.
Exactly.
Mungu na wanadamu.
Wanadamu.
Exactly.
Tusaidie hapo.
Yeah.
Hii isije ikatupita. Maanake ni neema.
Ni kweli.
Sasa neema imekuja, mwanafamilia, wewe mtazamaji wa television Tumaini, isije ikakupita kwamba tumekuja neema, ni Noeli hii, halafu ukaona wenzio tu ndio wanabarikiwa, maisha yanaenda vizuri, kumbe wameona kabisa hii ni fursa.
Eh. Mm. Eh. Mm. Ni fursa.
Kama hii fursa imekuja, lazima sasa tuanze kuiga hayo, tuyaige kwa Yosefu, tuyaige kwa Maria.
Mm. Mm. Ehe.
Furaha hii iendelee katika familia.
Yeah. Yeah.
Ni kweli. Na kama ulivyosema kwamba Kristo amekuja, ametupatia, ametuingiza kwenye zile ofisi zake tatu: ukuhani, unabii na ufalme.
Ndiyo.
Sasa sisi tunapompokea hii Christmas, maana yake tutachukua sasa, tutaenda kama makuhani, tutaenda kama manabii, tutaenda kama wafalme. Tunapoenda kazini, tusiende tena kinyonge.
Mm.
Tusiende tena na hali ya kuchoka, kukata tamaa, kuvunjika moyo. Kristo amekuja ndani. Watoto wanaporudi shuleni waende sasa kama makuhani, waende kama manabii, waende kama wafalme. Yaani wanatoka kwenye ukoo wa kifalme, ukoo wa kikuhani, waende kwa ushindi. Na wazazi tutamke hilo neno kwa watoto wetu.
Ndiyo.
Kipindi hiki tuwabariki watoto wetu. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na tabia moja, walikuwa wanawabariki watoto wao. Kila mara wanawabariki. Na ndio maana unaona kabisa kwamba hata mzee wetu Isaka akamuita mwanae Esau ambariki, afu Yakobo akakata kwa maelekezo ya mama akakatizia akapata ule mbaraka. Umeona? Kwa hiyo wenzetu walikuwa na tabia ya kuwabariki watoto wao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maana na sisi tuwabariki watoto wetu wanaporudi shuleni, tunaporudi kazini, kila mmoja anakoenda, iwe kwenye biashara, iwe kwenye chochote unachokifanya, mradi kinampendeza Mungu.
Ndio, ndio, ndio.
Nenda na kwamba sasa wanaenda kama nabii, kuhani na mfalme.
Yaani sasa unaenda sio ya hali ya kukata tamaa tena. Sasa jamani, uko na Kristo sasa.
Mtazamaji wa Television Tumaini, usije ukachanganyikiwa, maana mwingine anaweza kasema bwana, nimeambiwa sasa na mimi ni mfalme, ni bosi na nini. Ukafika unamwambia bosi, mimi nimesherekea Noeli na Yesu amezaliwa, mimi nimezaliwa pamoja naye na nimeshiriki, sasa mimi pia ni bosi. Kwa hiyo kwanza utapata tabu. Ni kwamba huyu Yesu anatupa mfano kwamba mfalme huyu mfalme wa amani, huyu ambaye ana unyenyekevu, ana upole. Ina maana nitaongeza, kama mimi niko kazini, nitaongeza utii kwa viongozi wangu. Kristo amewatii, anasema hawa wenye mamlaka ni Mungu mwenyewe ametoa. Ndio maana hata Pilato alikuwa anasema hivi, hujui kama mimi na mamlaka yako? Akamwambia bwana, usingeyapata kutoka kwa Baba. Unaelewa? Kwa hiyo ina maana sisi tunapokuwa kama ni makuhani, tunakuwa manabii na wafalme, ina maana ufalme wetu unakuwa kama Kristo alivyofanya. Ina maana tunakuwa wanyenyekevu, watii, watu wenye moyo wa upole ambao tunataka kumrudisha huyu kwa Mungu, kwa sababu ni Mungu ndio ambaye ni mtawala. Sasa kuonyesha kwamba nguvu ipo katika unyenyekevu, nguvu ipo katika utii, nguvu ipo katika upole, iko katika hekima ya kupokea mashauri. Manake huyu ndio mshauri wa ajabu. Tuliona kwenye Isaya sura ya 9 ya 6 mpaka ya 7. Sasa kama huyu mshauri wa ajabu, ina maana utakuwa mshauri, utaweza kumshauri hata bosi. Akaanza kuona huyu mbona amekuja, anakuja kivingine, amekuwa ni mtulivu, anachapa kazi yake vizuri na kadhalika. Na lakini pia kama ni kushauri, anakushauri vizuri kwa hekima na nini. Utaona kazini wanakupenda, watoto wanapenda, wanafurahi. Ikiwezekana mtazamaji wa Television Tumaini, nyumbani ukiondoka wakumisi. Maana hapo changamoto pia. Asela, hii maana yake inawezekana kabisa kama mtu asipozingatia haya akarudi na maisha yake yale ya nyuma, akiwa akirudi anafungua mlango kwa teke nini, unaelewa, na vitu kama hivyo, akasahau kumbe tunapoingia kwenye Noeli kama hivi, sisi tunataka kuwa unyenyekevu, watulivu na nini, ili hata tukiondoka watu watumisi.
Yaani tunatakiwa tuzingatie hayo na kila mtu aangalie nafasi ambayo yeye yupo. Maana asifikiri tu labda haya ni maisha tu labda ya Dar es Salaam, maisha tunasema kama majumbani, wazee saizi waangalie, wanaandaa mbegu, kama kuna sehemu ambazo walikuwa hawajamaliza, labda kama ni huko kama sehemu za kwetu kwa watu wanamwaga mipunga, labda kulikuwa na sehemu hawajamalizia kumwaga mpunga, waweke mbegu. Yaani sio wale chakula chote wamalize Krismasi wale na mbegu, waache mbegu, waache. Yaani waandae vitu vingi. Kwa hiyo Januari inapoanza maisha yanaendelea.
Tunarudi hapa. Yesu ameenda hekaluni kaanza kufundisha. Unaelewa? Kwa nini tusichukue hii fursa sasa tuone tunarekebishaje jumuiya zetu?
Yes.
Tunarekebishaje majitoleo yote katika kanisa? Tulifanye kanisa lichangamke.
Ndio nilitaka kuja hapa Pasco kwamba kipindi hiki leo hii Christmas hii tunapokusanyika kifamilia, wengine wanachukua na wanaenda safari huko, su Moshi, su Morogoro, su Arusha, kwamba tukalie Christmas huko. Baada ya kusali watu wanakaa pamoja. Wengine wanafanya kabisa mikutano ya kifamilia.
Ndio.
Kwamba huu ni wakati ambao sasa tumekusanyika pamoja, tuje tufanye mashauri hapa. Kunaweza kukaa na issues kwenye familia. Kama familia baba, mama na watoto na familia nyingine mnakusanyika, au nyewe wana familia mnakaa na kusaishana kwamba wewe una 1 2 3, huendi kanisani, hutaki kusali, hutaki kusoma, hii tabia acha. Ndio yale tulizungumza wakati ule kwamba haya achana nayo. Yesu sasa kazaliwa, uzaliwe upya, uwe na tabia mpya, uwe na tabia nzuri. Kwa hiyo hata mashauri uliyosema ndio kama haya, kwa sababu hapa sisi focus yetu ni kwenye nyumba aminifu. Watu wetu wale wakaeje? Tunataka nyumba bora, nyumba zile ambazo zina furaha. Sasa kama watu wanakwaruzana mle ndani, maana yake hakuna furaha. Na watu wengine Pasco hata ulevi wanaacha wakati wa Noel, anaweza kusema na kunywa mwaka huu, hii ndio bia yangu ya mwisho. Anaapa kabisa hata mbele ya familia pale kwamba naacha leo.
Nataka nizaliwe upya mimi.
Nataka kuzaliwa upya, nazaliwa na Yesu. Maana yake ni hiyo. Kama una tabia mbaya gani sijui unaacha pale, unasonga mbele kwa kuwa na tabia nzuri. Kwenye jumuiya hivyo hivyo.
Nataka niende nikahubiri. Tutarudi hapo kaka Eliuta, ni kwamba Mfungahema ametuanzishia hili muhimu kabisa kwamba katika familia zetu tutumie hii fursa kuunganisha familia, Kushauriana. Yesu ameenda hekaluni, aliwahubiria wale, akaanza kuwafundisha.
Yeah.
Ndio maana hata mama Bikira Maria na Josefu walipokuwa narudi, anasema mimi na babako tumehangaika, wewe.
Nikutafuta.
Akawaambia hamjui, hamkujua kama nilipaswa kuwa nyumbani mwa Baba. Sasa huku nyumbani mwa Baba ndiko huku tunakoambiwa sisi kama kanisa la nyumbani.
Ndio.
Lakini sisi kama jumuiya tunahitaji tusaidiane sasa kupeana habari njema, na habari njema ni ya huyu Yesu.
Yeah. Ni kweli. Na katika habari njema hii sasa tukichukua katika mafumbo yake, hii habari njema ambayo ni Yesu na mafumbo yake, ndio tunakuta sasa mamajusi wameenda, wamepeleka zawadi na ni vitu vya thamani, lakini wakati mwingine sisi tunaingiwa na hali ya uchoyo. Nafikiri wakati huu pia tutumie sasa kuendeleza jumuiya zetu, kuendeleza kanisa letu mahalia. Maeneo mengi tumepata nafasi za kujenga. Unajua makanisa ya zamani yalijengwa na wageni.
Ndio, ndio.
Lakini siku hizi tunajenga wenyewe. Sasa kuna watu wana tabia, Bwana Pasco, kama yeye anasali hapa, akijua hapa mnajenga, anaenda kusali parokia ya jirani.
Anataka akasali kule ambako walijenga wengine, yeye
Mpaka mmalize kujenga.
No.
hataki kujenga.
Sasa hii sijui kama hii inaonyesha kwamba kwanza tuna wasiwasi na Ukristo wa huyu mtu. Kwa sababu kwa nini kwa nini usijitoe hapa? Kesho na kesho kutwa hata watu watakapokuwa wanasali, wanainua mikono yao kwa Mungu, wanamwambia Mungu asante. Na kuna baraka yako inatembea kwenye maisha yako na uzao wako.
Ndio.
Kwa nini wewe uende kwa walikojenga wenzako? Alafu tukimaliza unarudi na wewe unasema yes na mimi wa hapa. No, no. Nafikiri hii.
Tujifunze. Anaongea kitu kizuri sana hapa ndugu yetu Eliuta kwamba muhimu sana kumbuka wewe unaposhiriki katika mambo makuu haya ya Mungu, unaposhiriki kama Kristo mwenyewe ambaye ametupa mfano, anasema analijenga hekalu, ameenda hekaluni, kalitakasa hekalu, katakasa na makuhani wake, ili kwamba ufalme wa Mungu uweze kusimama, si ndio? Sasa tunapewa hiyo nafasi. Huwa kuna sifa kama 4-5 za mtu ambaye anakaribishwa kulijenga kanisa. Na kulijenga kanisa tunahitaji mtu mwenye akili. Sasa ni kujiuliza, wewe una akili? Mtazamaji wa Television Tumaini, una akili? Kama una akili utajenga ufalme wa Mungu. Wanahitaji mtu mwenye hekima, wanahitaji mtu anayempenda sana Mungu. Kwa hiyo upendo huu unaonekana katika Noeli hii, basi huo ni upendo ambao unatusaidia kuweza kulijenga kanisa. Lakini unahitaji kuwa na hekima, unahitaji kuwa na moyo wa kujitoa, moyo wa sadaka. Dakika nusu, kwa sababu muda umeshatutupa mkono, tunakimbia kabisa ili tuimbe tena.
Yeah, nitaka kusema hivi Pasco.
Mimi amenifurahisha sana, yani ile tuimbe kwa sababu ni furaha.
Yeah, nitaka kusema tu kwamba wakati huu sasa wa Noeli hii, sio Noeli hii tu ya mwaka 2021, lakini kwenye kipindi hiki cha Noeli, cha Christmas, kama tumesema unakaa na familia yako, ujifanyie tathmini.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Fanya tathmini ya familia yako kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunaendelea namna kwa mambo yote, kiuchumi, kama nilivyosema, kimwili na kiroho.
Yeah. Tunaelekea.
Fanya kila kitu. Mkifanya tathmini ya namna hiyo, mnaacha yale mambo mabaya, mnachukua yale mambo mazuri, mnaondoka nayo, mnaenda kwenye kuacha.
Neno moja, ujumbe, sekunde chache.
Yeah.
Wakati huu wa Krismasi tupeane zawadi, kwa sababu mkono unaotoa ndio unaopokea. Kwa hiyo tujitayarishe katika familia zetu, watu wote tupeleke zawadi kwa mtoto Yesu, na sisi tutapokea zawadi toka kwa watu mbalimbali, na sisi wenyewe tupeane zawadi pamoja na marafiki zetu.
Mimi zawadi yangu hii hapa.
Mtazamaji wa Television Tumaini, sasa tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi hiki. Ni Noeli, tumeambiwa tupeane zawadi. Kwenye karne ya 18 na 19 watu walikuwa pia unasikia kuna Santa Claus, ukisikia Santa Claus huko Marekani, huko Uingereza, wapi Finland na kadhalika. Yeye alichokuwa anakifanya anatoa zawadi, lakini zawadi alikuwa anaweka za masharti kwamba ile Father Christmas, maana tutakuwa na Father Christmas.
Yeah.
Sasa Father Christmas alichokuwa anakifanya ni kwamba wakaamua kuwa wanatengeneza zawadi workshop. Zinaingia workshop, vinatengenezwa midori na nini na nini. Halafu wanapewa watoto. Watoto wanapewa midori wale wenye tabia nzuri. Kwa hiyo wazazi tukumbuke hili kwamba mtu anatoa zawadi na kwambia mimi nitatoa zawadi kwa watoto ambao mtaishi vizuri, ambao mkiambia kanisani unakwenda, jumuiya unakwenda, nenda utoto mtakatifu anakwenda, tukaimbe misa ya watoto unakwenda na nini.
Yeah.
Anasema hao tunapata, alafu wale watukutu wanasema nyinyi hampati zawadi kwa sababu hamjaishi vizuri. Hivyo tunaona kwamba kumbe zawadi hizi tunapeana, mojawapo ni kutiana moyo.
Yeah.
Na Kadhalika. Kwa hiyo kama tunawapa watoto, tutapeana sisi wenyewe zawadi. Ili kupeana zawadi ni ishara ya upendo. Maana Kristo mwenyewe amesema Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 32 mpaka 35. Ile aya 35 anasema watu wataona mnavyopendana, watasema kweli hawa wamempokea Kristo, hawa ni wa Yesu hawa. Sasa tumalizie kabisa, na kwa sababu tutaimba ule wimbo. Mtazamaji wa Television Tumaini, haya yote tunakushirikisha. Hii ni Noeli, ni furaha kubwa tumempokea. Hakikisha katika familia yako uko na huyu Yesu na usimwache. Shiriki misa takatifu mara kwa mara, ambako Kristo anatujia kupitia Ekaristi Takatifu. Uwe mtu wa majitoleo, matendo ya huruma, wafikie wengine wahitaji, na wenyewe Yesu anakujia kwa njia namna hiyo. Na haya yote yanakuwa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ulikuwa nami Pasco Maziku,
Eliuta Mange,
Lile Sela mke wa Paulo Mfungaema,
Paul Crispin Mfungahema.
Tunasema nyumba aminifu,
familia bora, nyumba aminifu.
familia bora, Hebu tuimbe ama tuimbe bwana. Noeli mbali kule nasikia
malaika wa mbinguni wakiimba wengi pia wimbo huo juu angani.
Ah.
Gloria in excelsis Deo.
Tufungie kwa sala kipindi chetu.
Kwa jina la Baba
na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunaokimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu,
utuokoe siku zote
tuingiapo hatarini.
Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Amina.
Kwa jina la Baba
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina.
Hongera sana. Asante sana.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Bye bye.